Kupitia application yetu ya Azam Max app ambayo unaweza kuidownload kupitia Google Play Store ama App Store. Unaweza kuungana nasi huko. Tuanze habari sasa ambapo Rais Samia Suluhu Hassan amewanyoshea kidole na kuwapiga marufuku baadhi ya mawaziri wake na watendaji wengine wa serikali kwa tabia yao ya kuingilia utendaji kazi wa kwenye mashirika na taasisi za umma na hivyo kuzorotesha ufanisi wake. Mbali na hilo, ameagiza kufanyika kwa mabadiliko makubwa katika muundo, sheria pamoja na sera zinazosimamia mashirika hayo ili yalete tija katika pato la taifa na kuchochea ajira, kwa kuwa serikali imewekeza zaidi ya shilingi trilioni 73 kwenye mashirika na taasisi takriban 248 ambazo bado mchango wake ni wa chini kwenye bajeti kuu ya serikali.
Hiki ni kikao kazi cha kwanza kufanyika kikilenga kutafakari namna nzuri zaidi ya kuendesha mashirika ya umma ili yaweze kuwa na tija zaidi huku yakichangia katika pato la taifa.
Katika mabadiliko tunayoyataka, tuna imani kubwa sana kwamba mengi yanaenda kufanyika, kwa sababu toka tumekutana mwezi wa 4 na hizi taasisi zote, the eagerness, the drive na pursuit ya kufanya mabadiliko imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo nafikiri kwa linahitaji ushirikishwaji, na sisi tutajitahidi tuendelee kuwa na ushirikishwaji wa karibu sana kati yetu sisi ofisi ya msajili wa hazina pamoja na wizara yetu, lakini na wizara mama zote ambazo zinasimamia taasisi hizi, ili sote twende tukajenge nyumba moja iliyo imara, na nyumba mama inaitwa Tanzania.
Maboresho tunayoyafanya, hakuna nguvu kazi au ajira itakayopotea. Wote ambao wako kwenye mashirika aidha watamezwa kwengine au kutakuja mashirika mengine ambayo yana maana zaidi sasa hivi kuliko wakati yalipoanzishwa, na kwa hiyo hakuna ajira itakayopotea. Naomba msihofu, msiogope mabadiliko yaliyopo.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassana akifungua rasmi kikao kazi hiki ambacho kimefanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha ICC cha mkoani Arusha, amepiga marufuku uingiliaji kati wa wanasiasa katika utendaji wa mashirika ya umma.
Sasa tubadilikeni, mashirika yaendeshwe kimashirika, tusimame political intervention kwenye mashirika. Kama tunataka kweli yazalishe, tusiyaingilie. Lakini na wenyewe mnaopiga makofi mjidhatiti kuzalisha.
Rais Samia akatoa fursa kwa utendaji na wenyeviti wa bodi wa mashirika hayo ya umma kumng'ata sikio kama wataona hawako tayari kuendana na kasi ya mabadiliko ambayo serikali inataka.
Letea uso wako hapa unanisomea ripoti, tumefanya hasara, tumekufa. Kufa nalo. Vinginevyo nakuja kukuua mimi huku. Na hilo sitani. Sitani, ndugu zangu ma CEO, wenye viti wa bodi, hatutani. Lakini wale wanaohisi kwamba kwa haya mambo yanavyokwenda mimi siwezi bwana, mlango wangu uko wazi, njoo tu ninong'oneze. Mama, kwa haya unayoyafanya mie nitafutie pengine, huku siwezi.
Baadhi ya washiriki wa kikao hicho wamekuwa na haya ya kueleza.
Kwamba miradi ya shirika sio lazima iwe hapa Tanzania, lakini lazima tufikirie kwenda kuwekeza kwenye nchi zingine ili tuweze kupata kipato kutoka nchi zingine kuleta nyumbani na kuweza kusaidia serikali kutekeleza majukumu yake.
Lakini kutegemea na huko tulikotoka tumeweza kutoa gawio la bilioni 2.2.
Kwa sababu tunategemea serikali kulipa mishahara ya wafanyakazi wetu, lakini tunajitahidi sana sasa hivi kuzalisha ili tuweze kupunguza hiyo utegemezi.
Awali akiwasilisha mada katika kikao hicho cha siku tatu, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amependekeza kutungwa kwa sheria mpya kusimamia mashirika ya umma na uteuzi wa viongozi na watendaji wa juu, huku aliyekuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad akipendekeza upatikanaji wa wenyeviti na wajumbe wa bodi za mashirika ya umma nchini kupatikana kwa njia ya kufanyiwa usaili. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Arusha.
Azam TV, burudani kwa wote.